TV Updates.
Takriban nautical miles 68 kutoka bandari ya Kigoma hadi Kalemie, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huu ni wastani wa saa 8 wa mwendo kufika hapa. Kalemie ni moja kati ya bandari tatu kubwa nchini Kongo katika ziwa Tanganyika, ambapo kutoka Tanzania meli ya MT Sangara imetia nanga hapa ikiwa na shehena ya mafuta.
Kulikuwa na shida sana, shida kwanza ya kupata meli.
Ninaye mmoja kati ya wafanyabiashara nchini hapa mwenye shehena hii ya mafuta kutoka kampuni ya Tanganyika Petroleum.
Meli hapa za kubeba mafuta kidogo sana. Naitwa Mr. Antoine Ngaba, mfanyakazi wa kampuni ya Tanganyika Petroleum. Kulikuwa na shida sana, shida kwanza ya kupata meli. Meli hapa za kubeba mafuta ni kidogo sana, na zingine meli hazienezi hata condition za kusafirisha mafuta. Zingine wanaweka matenki tu juu ndio wanasafirisha mafuta hivyo. Hapa hii ndio inakuwa meli ya pili ambayo inaeneza ma condition kusafirisha mafuta.
Nahodha Bravius Rogers Byarugaba ni kiongozi wa msafara huu kutoka makao makuu ya TASHICO jijini Mwanza.
Kwa sasa mpaka sasa tunashukuru zoezi limeenda vizuri mpaka sasa hivi, meli yetu inaonekana iko vizuri kwenye ubora. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaishukuru serikali, lakini tunamshukuru mkurugenzi mtendaji Mr. Elke Hamisi na management, lakini pia wafanyakazi wote wa TASHICO kwa kuweza kusimamia na kuhakikisha meli inarudi katika ubora mpya. So tupende kuwakaribisha ndugu zetu wa Kongo, ndugu zetu wa Tanzania na wafanyabiashara wote kuweza kutumia chombo chetu. Kwa sasa ni chombo salama na safi na cha kisasa kabisa.
MT Sangara imerejea katika huduma za kibiashara katika ziwa Tanganyika ikiwa ni moja kati ya meli tatu za serikali zilizokuwa zimesimama kupisha ukarabati. Meli hii ina uwezo wa kubeba lita 410,000 sawa na tani 350. Kutoka hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jina langu ni Edmond Rutajama na hii ni Meli TV ya kampuni ya meli Tanzania, TASHICO.